Gonga saa 1 jioni hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Valin Owino. Karibu. Wanafunzi 14 ni miongoni mwa watu 28 walioripotiwa kufariki dunia kufuatia mmomonyoko wa ardhi ulioshuhudiwa huko Elgeyo Marakwet. Katibu wa elimu ya msingi Julius Bitok amethibitisha kuwa watahiniwa katika shule 28 za msingi na sekondari wameathirika moja kwa moja kufuatia janga hilo. Aidha, serikali imewahakikishia wazazi kuwa mikakati maalum imewekwa kuhakikisha hata watahiniwa walioathirika wataendelea na mitihani yao kama ilivyoratibiwa. Mmomonyoko huo wa ardhi uliosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha kwa siku kadhaa umewaacha watu 28 mauti, wakiwemo wanafunzi 14, huku angalau watahiniwa 1867 katika shule za msingi na sekondari wakiathirika. Akizungumza baada ya kushuhudia ufunguzi wa makasha ya karatasi za mtihani wa nadharia wa KCSE ulioanza Jumatatu, Katibu Mkuu wa Elimu ya Msingi Julius Bitok aliwahakikishia watahiniwa kuwa serikali imeweka hatua zote muhimu kuwezesha kuendelea kwa mitihani katika maeneo yaliyoathirika.
We have made logistical arrangements also, including working very closely with our security agencies to ensure that all the students have been safely evacuated and all the students can be able to sit for their examinations without interruption.
Angalau madaraja matatu yameharibiwa na mmomonyoko huo wa ardhi na kuharibu njia ya kufikisha makasha ya mitihani kwenye shule 28 za msingi na sekondari eneo hilo. Aidha, Bitok alionyesha kuridhishwa na jinsi mitihani ya kitaifa inavyoendelea kuendeshwa kote nchini. Hata hivyo, mtahiniwa mmoja katika shule ya sekondari ya Sabasaba kaunti ya Murang'a anaufanya mtihani wake akiwa katika kitanda cha hospitali, huku wasimamizi wakihakikisha uadilifu.
Vile mikakati hivyo iko, kukiwa na such case tunaziita hardship cases, na amepelekewa mtihani, amefanya paper ile ya kwanza, na tunangojea afternoon ataendelea na mtihani.
Kwingineko katika kaunti ya Bungoma, wasimamizi wa mitihani wamehimizwa kuzingatia kikamilifu kanuni zilizowekwa kufuatia madai kwamba baadhi ya shule huenda zimekuwa zikikiuka taratibu za mitihani.
We want to deliver an error-free exam. So let us keep to the rules of the game.
Mitihani ya kitaifa inapoendelea kote nchini, wito sasa umetolewa kwa wasimamizi wa mitihani kuendelea kuwa makini kuhakikisha kila mtahiniwa anaufanya mtihani chini ya mazingira yaliyo sawa.